Mnamkumbuka sio? Mnamkumbuka? Alikuwa diwani? Alikuwa diwani wa Kaloleni. Chazi People Gabu, Gabu njoo. People. Huyu sio tu alikuwa ni mshikaji wangu, alikuwa ni boshe wangu. Boshe kabisa, boshe. Kabisa kabisa, boshe. Hiyo story ndefu haitoshi leo muda. Tukakorofishana. Mnakumbuka kipindi cha uchaguzi wa meya? Tukakorofishana, wakaondoka, hatukuwahi kuwa tumekuwa pamoja. Leo Chazi akanipigia simu, kaka, sitaki kufa na depression, nataka nirudi mzigoni. Unamkataje msela kama huyu? Unampotezeaje? Kama bwana, njoo. Njoo tupige mzigo. Chazi, mimi nakujua. Ulikuwa umepotea bro. Wewe mashine ya kukaa huku. Kule ongedeni na pressure. Mimi najua moyo wako. Wewe ni Rasta man, mtu wa ukweli. Kule uongo full time. Afadhali umerudi nyumbani. Huyu ni kakaangu kabisa. Kabisa. Gabu familia inamjua kama kaka. Naye akadanganya. Akaenda tena ukanichana chana wewe. Ukanipiga maneno nikasema ngoja huyu bwana atacheza naye huyu. Hakuna mtu amefanya kazi ya ujenzi wa chama mji huu kama Gabu. Hakuna. Kama mimi nilikuwa mbunge 2010, huyu ana asilimia 30 za kuwa mbunge. Nyie brother sio wasaliti. Tulitofautiana na kwenye siasa kuna kati. Karibuni. Kamanda karibuni Gabu. Karibuni sana. Eche njoo wavalishe na Msigwa, njoo wavalishe. Njoni hapa, njoni. Mtakuwa sio karibisha Arusha. Wavalisheni. Hawa wapiganaji. Chazi mnamkumbuka hichi sio? Chazi mnakumbuka sana. Chazi tulimfukuza usiku. Mnamkumbuka Chazi sio? People, wale wote chukua na watu kule. Wewe piga na watu kule, sio watu tugamba kupiga na watu kule hivi zungusha manyoni. Kafika ametumwa. People, na ndugu zangu hao walikuwa wapiganaji sana. Na mtu akiwaambia eti hatukupata pigo wao kuondoka ni uongo. Kila mwanajeshi mmoja anapoondoka tuna lose. Si ndio jamani? Chazi msala wangu karibu sana. Gabu, nikimwambia leo Neema umerudi Chadema atafurahi sana. Wewe ni kaka yangu. Umerudi kazini. Na niwahakikishie hamjarudi tu kuwa wanachama. Mkitaka niwape kazi, tawapa kazi hata ngazi ya kanda, tupige kazi. Ninawajua bidii zenu. Gabu salimia, mpe Chazi, unakumbuka kupiga people? Usitoe kamisi sisi watakukimbiza hawa.
Leo natoa salamu kwa Chama cha Mapinduzi. Mlitufanya wajinga, sasa tumewagundua. Adhabu yenu ni moja, tuachane njiani. Sisi Tanzania bila ninyi hakika yawezekana. Wera wera Chadema wera! Weka mkono juu namna hii. Wera wera Chadema wera! Wera wera Lema wera! Nawapenda, Mungu awabariki sana.
People, huyu alikimbiaga alilegea huyu. Foto mimi unajua tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Jiwe alichimba biti hapa tauni. Jiwe, tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Magufuli tuwe wa kweli kabisa. Msela alipiga biti ya kiume. Wanaume wote waliingia uvunguni. Wote.
Mimi alikuwa mpiganaji wetu kweli. Siku moja napanda hapa, namkuta na bendera ya CCM kubwa kuliko shuka yake. Alafu akanifanyia tutakuua wewe. Nikasema Mungu wangu, hata huyu naye karudi home. Ngoja Chazi asalimie na wewe usalimie. Nilimwona naye hapo. Chazi karibu.
Peoples! Mimi nitasema kitu kimoja tu. Kwanza, sijawahi kwenda CCM. Siku tulivyotofautiana nilibaki na msimamo wangu ule ule. Miaka 13 leo ninaona nina wajibu wa kuijenga na kuilinda haki ya Watanzania. Ndio maana leo nimekuja. Nilitegemea ningekuja tarehe 1, lakini nikashindwa kwa sababu nilikuwa Zanzibar kwa ajili ya kazi. Niliposikia jana niko saluni, nikasikia PA inapita kwamba kuna mkutano leo, nikamtafuta Lema nikampigia. Nikamwambia kamanda, nakuja kukuunga mkono. Yaliyopita si ndio yale tugange. Kitu kimoja ambacho nataka kuambia, kaka yangu amesema, Lema amesema, na watu wanapita kupinga. Ukiona serikali yoyote inataka wananchi wake wawe maskini, ni serikali ya kuogopwa kama ukoma. Sasa hivi jambo letu moja kubwa tu, moja, katiba mpya. Ukilala ukiamka, katiba mpya, ukilala katiba. Tupige kelele hao watawala waweze kujua. Heche amesema Januari aendeshe bodaboda. Mimi nakuongezea, mwambie na Nape pia aendeshe bodaboda. Hawa watu mnawaona wanafaidika kwa sababu wazazi wao walikuwa wafaidika wakubwa wa hii serikali. Hii sio serikali ya ujima wala sio serikali ya kifalme. Kila Mtanzania ana haki upate ajira kwa uwezo wako, sio kwa sababu baba yako alikuwa waziri. Kwa leo mkutano sio wangu. Asante sana mheshimiwa.
Pamoja sana kamanda. We hivyo ilikuwaje bwana? Kwa sababu na wewe ulitishiwa, alitaka kuchukua kamera, hachukua.
Hey, makamanda people! Hapo nyuma people! Hakuna kulala. Nimerudi nyumbani, sina maneno mengi ya kuongea, na watia viongozi waendelee. Asanteni.
Asante.
People!
Ndugu zangu, Gabu, kesho kutwa naenda kutengeneza kamati moja, nimekuteua tayari.
People!
Arusha tumeongea,
Sio jamani. Leo tumezindua
mikutano rasmi,
tunakwenda kwenye kila kata, kila mtaa.
kujenga chama. Kesho tunakwenda Moshi. Mama Samia ni mgeni rasmi kwenye tukio la Bawacha. Wanaulia sio Chadema, wanaulia ni CCM.
Huyu mama akienda hivi, Mungu ambariki. Mama huyu Rais Samia akienda hivi akaipenda haki, akaitunza haki, akailea haki, akaondoa chuki, akaunganisha watu, Mungu ambariki. Na anaonekana na dalili hizo wenzake sasa. Juzi alivyosema, niliongea na mwanangu Lema nikamwambia rudi. Dogo alikuwa pale, alikuwa mashari, Alivimba uso utafikiri anakamliwa jipu. Na sisi hatuna ugomvi na rais, tuna ugomvi na matendo yake kama yakiwa yakikiuka haki za kibinadamu. Sisi sio wapambe wa rais, sisi ni washauri na wakosoaji wa serikali. Sisi sio chawa wa rais, sisi ni watu wa kumwambia ongoza nchi salama. Na akitusikiliza sisi atafanikiwa, kwa sababu sisi hatulipi mshahara, tutathubutu kumwambia ukweli. Hapa leo mtendaji wa kata na wewe mkuu wa soko, na kuonya, Magufuli hayupo. Hizi ni zama mpya za maridhiano. Leo ulisema unataka kibali cha mimi kufanya mkutano hapa. Hata nikitaka kuja kwako sihitaji kibali.